KTN News.
Naam, kutoka kwenye kilio hicho cha Wasengwere katika msitu la Embobut, vyuo vikuu 23 kati ya 40 vimetangazwa kuwa katika hali ya kudhalilisha. Katika mkutano wake na kamati ya elimu mapema hii leo, katibu katika Wizara ya Elimu ya Juu Beatrice Inyangala alielezea kuwa hali ambayo inayokabili vyuo vikuu sio nzuri. Alisisitiza kwamba pamoja na hayo, taasisi hizo zinadaiwa jumla ya shilingi bilioni 76 ili kushughulikia mgogoro huu mkubwa wa kifedha. Inyangala alitoa mapendekezo kadhaa yenye lengo la kusaidia vyuo vikuu kupunguza madeni yao na kurudisha hadhi zao.
Already, 23 of our 40 universities are declared technically insolvent. With this variance and the heavy deductions in the budget, it means that more universities will become insolvent. We did have a discussion on the what needed to be fed into that cabinet memo. We needed to have undertaken some actions so that we report on the outcomes and state that we have moved this far, we have been able to raise this much money, we have been able to resolve some of the pending bills, and we are projecting that within 5 years, we may have been able to resolve some of the bills, but there's still a gap here where we require support. Another action was that we start a discussion with the Kenya Revenue Authority about the possibility of waiving the tax. Again, the outcome of that would be included in the CAB memo, because this CAB memo would then be tabled with the endorsement from the Treasury.
Ni afueni kwa wasichana ambao wanaosomea shule ya upili ya Namelok kule Kajiado ya Magharibi.